Mama, baba, Baba nakuja kule, naomba nisaidie.
Nini?
Atakuja kunipiga mimi ataniua. Naomba nisaidie.
Hivi Lavu, kwa nini una kilanga kiasi hicho mtoto? Eh? Ina maana umetoka shule, umeshindwa kuja nyumbani ukaamua upite na nguo zako za shule juu kwa juu, uende magetoni kwa wanaume. Si ndio? Nimekaa na babako humo ndani mwanangu, anafanya kupigiwa simu na watu. Mwanao yupo magetoni kwa wanaume. Na nguo zako za shule vuko una mtoto akio una haibu. Wanaume wamekuja kichwani, kilo unaloambiwa wewe Lavu huelewi, wamekuja wanaume kichwani. Hivyo kwa shule kwa unasoma, si unawaza wanaume wewe?
Hamna mama.
Mwanangu mtaa mzima wanakujua ni mcho. Hivi huoni kama mtutia aibu mimi na babako? Eh? Hawana dogo mtaani hapa. Eh? Kwa nini uelewi? Haya, babako angekuwa huko. Na nashukuru Mungu tu umerudi mzima hapa nyumbani. Babako angekuwa ungeenda kwenye hali gani mamako? Punguza kilanga mwanangu, dunia ni kubwa hii. Asofunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Naomba utoke mbele yangu hapa. Toka!
Haya.
Sasa hizi mume wangu.
Mwambie mwanao. Mwambie mwanao. Nitamvunja miguu.
Yaani wewe tulia, usiwe na mashaka. Unanielewa?
Mimi jana mama kanitetea, ndio maana sijapigwa. Hapo nakuwa hata uogopi, unasimamisha kabisa.
Hawezi kufanya chochote, pesa ndio inaongea. Yaani hata atuone afanye nini. Yesu, imagine jana vile, yani kwa mfano ndo mzee mwenye hela anatuona vile. Sikesi inakuwa kubwa, lakini yeye hana hela, mzee wako hana nini. Kwa ni mambo ya kawaida tu.
Lakini mimi bado naogopa ogopa.
Siogope bwana. Na hivi unaogopa?
Hamna, siogopi. 10,000.
Unapenda wewe? I love you.
I love you too.
Haya, bye.
Na bye.
Okay. Una wenge?
Yaani hapa moyo ulikuwa unaenda pa pa pa. Yaani bado kidogo pasuke. Hajaniona kweli?
Hawezi kuona. Ukilaza siti kwenye gari mtu hawezi kuona.
Hapa sasa nimepumua. Lakini Kramu, hivi unaonifanyia unaona ni haki?
Sasa mimi sijaona shida ni nini hapo labda. Kwa sababu wewe unachokitaka unakipata kwa wakati na yeye anachokitaka anakipata kwa wakati.
Yaani ni bora mara 10 ubaki na mimi tu kuliko kutembea na mwanangu, afu bado ni mwanafunzi yule.
Mimi nadhani tu kwa kuwa nawapa pesa limeisha hilo. Sasa sijui hivyo vikwazo unaviweka kwa nini?
Sawa, lakini mimi naona kama unanikosea.
Nilikwambia uachane na mwanangu. Mama Loveness. Ha? Wewe unatembea na mwanangu. Haitoshi unatembea na mke wangu, si ndio?
Mjitazame kwanza. Umenitaka wenyewe. Una mke mzuri, una mtoto mzuri, au una hela. Mimi nifanyeje? Nawapa hela.
Una pesa, si ndio? Unatudharau sisi tusiokuwa na pesa.
Young man, utanifanya nini? Kunifunga uwezi, kunishtaki uwezi, na mapolisi wamekuwa kama machawa kwangu. Enda bwana.
Ngoma ya kitoto. Ngoma ya kitoto. Haikeshi. Haikeshi.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Kwa umeamua kunizalilisha, si ndio? Unanizalilisha mimi tena kwa watoto wadogo. Mimi kweli kabisa. Mke Wangu kweli kabisa ni. Lakini sawa. Umaskini sawa. Mimi ni fala tu. Sina hela. Mpuzi tu. Hakuna siku ambayo nimeumia kama leo. Hakuna siku na hasira kama leo. Natazama vipi mimi mtaani hapa? Mama malaya. Mtoto wake naye malaya. Natazama vipi mimi mtaani hapa? Ni vipi natazamwa mimi? Ah? Ah! Ah! Oh, mume wangu. Nalizika mimi na shida. Mume wangu katafute hata 2000 tunalizika, tutakula tu. Mnitukana sana. Sana sana. Mama Loveness.
Shetani mume wangu kanipitia.
Asante.
Naona namba tena, tamu sipati chungu mwilini, na kama furaha sina, pumzi nakata, jamani niombeni. Naona namba tena, somo mapenzi mwenzenu shafeli, charanga nacheza wima, hata nkikata hujali ndo kweli. Yote mapenzi lokupa ukujali, ukamua nchinja barini, posi na shombo zako mimi naumia. Vile vicheni vya kachatandika nileta kwa wingi mwenzako, labda mapenzi ungejionea hata kama ukweli
Mtaalamu,
Ndio.
nimekuja kwako kushtakia mambo yaliyonikuta. Yamenikuta mambo ya aibu sana. Ni mambo ya hovyo sana. Kuna kijana hapa mtaani ametembea na mwanangu. Haitoshi, ametembea na mke wangu.
Kwa nataka tumfanyaje sasa, tumuue? Maana kama kumuua kwangu ni jambo dogo sana hilo.
Ninachokitaka mimi, nilichokifika hapa, kwa sababu hakuna jambo la aibu lililotokea nyumbani. Mke wangu ana mimba na mwanangu pia ana mimba. Sasa nachotaka zile mimba zile zikae tumboni mwake.
Zote mbili?
Zote mbili.
Ni tumbo kitu gani? Sema kwangu ni kazi ndogo basi.
Naomba unisaidie sana.
Limekwisha hilo.
Naomba unisaidie sana sana.
Limekwisha.
Shikamoo.
Marahaba.
Nasema hivi, miezi 9 imefika. Sasa karibuni muda wa kujifungua unafika.
Kwa hiyo
nataka warudishie mimba ajifungue, alafu nitalea watoto wangu.
Kwani mimba ipo kwa nani?
Mimba ipo kwangu.
Sasa kama ipo kwako si ukajifungua hospitalini, mbona kuja kutusumbua wewe mpuuzi nini?
Hata mimi najifunguaje?
Utajifungulia makalioni.
Allah! Allah! Allah!